Rigathi Gachagua atafikishwa mahakamani. Ameshafikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka ya ufisadi dhidi yake baada ya kuzuiliwa korokoroni kwa muda wa siku 3. Gachagua alitiwa mbaroni Ijumaa iliyopita na makachero wa idara ya upelelezi ya DCI kwa mashtaka ya ufisadi. Waris Kimathi na Maidi.
Gachagua anatarajiwa kujibu mashtaka 5 kuhusiana na ufisadi na ufugaji wa pesa. Wakili wake Wahome Gikonyo amenukuliwa akisema kwamba mbunge huyo anashukiwa kujaribu kuilaghai serikali ya kaunti ya Nyeri kima cha shilingi milioni 27 na njama nyingine ya kuilaghai kaunti hiyo ya Nyeri shilingi milioni 6 zaidi. Zaidi, Gachagua anashtakiwa kwa shutuma nyingine ya ufugaji wa pesa zinazofika shilingi milioni 112 kutoka kwa serikali ya kaunti ya Bungoma. Isitoshe, mbunge huyo ambaye ni kakake aliyekuwa gavana wa Nyeri marehemu Nderitu Gachagua anashukiwa kwa kosa lingine la ufugaji wa pesa zinazofikia shilingi bilioni 7. Mbunge huyo pia anashtakiwa kwa tuhuma za kujipa zabuni ya serikali kwa njia isiyo halali kutoka kwa mpango wa CDF eneo bunge la Mathira. Mnamo mwezi Julai mwaka jana, mahakama kuu nchini ilizifunga za Gachagua zilizokuwa na shilingi milioni 200 kufuatia tuhuma za ufisadi. Kukamatwa kwa Gachagua kumesababisha hali ya sintofahamu katika ulingo wa kisiasa nchini, huku mbunge huyo akidai kwamba wadau fulani katika serikali ya Rais Kenyatta wanamuonea tu kwa sababu anamuunga mkono naibu rais katika azimio lake la kuwa rais mwaka wa 2022. Vurugu na maandamano yalitokea mjini Nyeri baada ya Gachagua kukamatwa pale vijana wenye ghadhabu walipoifunga barabara kuu ya Nyeri Nairobi kulalamikia kukamatwa kwa mbunge huyo. Naibu Rais William Ruto amesema kwamba mashtaka dhidi ya Gachagua ni njia ya kumwadhibu mbunge huyo kwa kumuunga mkono. Kwa upande wake, Gachagua ana mashtaka ya ufisadi dhidi yake na kuapa kuendelea kumpigia debe Ruto katika kura hiyo ya Agosti. Waris Kimathi, Look Up TV.
Tukiachana na hayo ni kwamba nchi